Mtazamaji wa Ayo TV, Zari ametembelea hapa Moi kwenye wodi ya watoto ambao wanafanyiwa matibabu, na katika hii wodi tumekutana na mama ambaye wao pamoja na kwamba wanakaa hapa hospitali muda mrefu, basi kuna shughuli ndogo ndogo za mikono wamekuwa wakizifanya kama za utengenezaji vitu vya kiasili, na huyu ni mmoja ya mama, na tumeshuhudia Zari amechukua, amenunua, amemuungisha sehemu ya bidhaa ambazo mama anatengeneza hapa na kuwanunulia watoto wake. Sasa tumsikie huyu mama. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Pole.
Asante.
Mwanao anaugua nini?
Mwanangu alikuwa na uvimbe usoni, kwa sasa amefanyia operation juzi, alizaliwa na mgongo wazi usoni.
Pole. Uko hospitalini kwa muda gani hapa?
Sasa hivi na miezi 4.
Miezi 4.
Ndio.
Kwa hii miezi 4 tumeona kuna hizi shughuli ndogo ndogo za mikono mnazifanya.
Tunashukuru madaktari wetu kwa kweli wanatupenda, wanatujali, wametufundisha na bidhaa mbalimbali wanatufuatia wenyewe, Kariakoo wanatuletea, kwa tunaendelea kutengeneza kwa ajili ya kukidhi mahitaji madogo madogo.
Sawa. Na ndani ya miezi 4 wewe umekuwa ukitengeneza karibu kila siku ile ambapo unapokuwa unasubiri matibabu si mtoto.
Ndio.
Okay.
Nimekaa kwa miezi 4 yote nilikuwa nasubiri. Kwa hiyo juzi tarehe 9 ndo amefanya operation.
Sawa. Na kwa hapo awali uliwahi kujua hii kutengeneza hizi ama ndo moja?
Sijui, nimejulia hapa hapa.
So ukitoka utaenda kuendelea na hii shughuli huko nyumbani.
Ndio.
Zile cheni umemuuzia kwa shilingi ngapi?
Ameniungisha kwa shilingi 50,000.
50,000. Na nyewe uoga mnaziuza kwa bei gani?
Kwa sisi hapa huwa tunaziuza kwa shilingi 10,000.
10,000 moja. Kwa ina maana kwa ile seti ilikuwa ni 20,000.
Ndio. Ndio.
Ile akamukopa 50,000.
Ndio.
Hongera.
Asante, nashukuru. Asanteni.
Kwanza mimi nisham support because I mean if we come here and hatu support, yani what's the point of them trying to make a living? Kabisa kabisa wana matatizo, watoto wao wagonjwa and they're going through so much. Sasa ukimkuta mtu kwenye matatizo, they still finding something inspiring or motivating to do. Sio mtoto wangu mgonjwa, nimekaa hospitali, I'm not doing anything, but they're still doing something, they're still earning. It's very motivational, meaning through any situation you can still do something. And this is a very good example. The child is sick, but she's still making money on the side to support maybe the other family members when you wamekaa nyumbani. So I'm very motivated. I'm very happy.
Umechukua ngapi?
Nimechukua hii sijui Tiffany, which one are you taking, mama? Nothing? Aye. Aye. Asante.
Tunashukuru sana.
Is the other hearing, mama? Hii mbona haionekani dada hii? Pengine iko wapi? Nataka nichukue set. There's nothing.
I think she's gonna look at the
Yeah.
Tafutie wateja jamani, hatuna wateja.
Lazima tatafuta.
Kwa sababu kina mama wanatengeneza alafu wanakosa kuja, anakosa hata hela ya nauli. Kwa hiyo pia kuna changamoto hata ya nauli kwa ajili ya walimu.
Yeah. I got a set, full set.
Ni shilingi ngapi?
Yeah, it's very sick, but it's gonna be fine.
Yaani seti nzima 20,000 au?
Ndio. Ndio. 50 kabisa. Supposed to be.
Wow.
Asante. Nashukuru. All right, let's go see other babies. Nashukuru, asante.